Baringo County ndio walikuwa wa kwanza kusapoti serikali kuanzia BBI mpaka yote, lakini saa hizi Baringo ndio mwisho kwa maendeleo. Tumesahaulika na national government. Ukipata projects yote yenye ilikuwa Baringo, yenye ilikuwa imeanzishwa kwa ile serikali nyingine, zimekwama. Mheshimiwa Kandie, mwache kuimba kwaya sana kwa president, na sitaogopa kusema hivyo. Kama mnaimba mnaongelesha president, muongeleshe juu ya maendeleo ya Baringo, msikuwe mnaongelesha juu ya tumbo zenu. Kuna MP ingine ya Mogotio ameoshwa na pesa, anatembea na ndege mpaka anasahau kuna maendeleo inataka kufanyika Baringo. Anaongea vibaya kuhusu viongozi wengine. Kazi yake tu ni kuongea juu ya president. Hata mtu akiongea tu kusema tunataka maendeleo, anasema tunaongelea huko jikoni. Hajui maendeleo lazima muongelee ndio vitu ikuje ground. Maendeleo yenye inafanyika kwa county ni hii yenye nyinyi mnaona sisi MCAs tunaleta maji kidogo, tunatengeneza barabara. Wapi ya serikali ya juu tuliacha 85% huko national government. Hiyo maendeleo itafika lini Baringo? Ukienda saa hii Nyanza, wale watu wa kupigia rais kura ndio wanapata maendeleo. Enda saa hii mahali inaitwa Homa Bay, billions of money, malami inatengenezwa. Hata lami hata toni moja hakuna Baringo. Baringo lazima tuongeleshane. Tusikuwe tunaimba kwaya na watu wetu wanateseka.
Wale wote ambao walifanya uhalifu kwa watu wa hapa, sheria itachukua mkono yake. Na nataka nishukuru viongozi, hasa wale wa Narok, kwa sababu ya ile upendo ambao nyinyi mnaonyesha. Tangu hii maneno itokee, hakujakuwa na maneno na kuzozana katika jamii yoyote hapa katika Narok. Na pia nitumie nafasi hii hapa katika Narok nionye wale viongozi wengine wa serikali. Jana niliona yule alikuwa former deputy president anaonya rais ati rais asijaribu kuenda kule milima. There are people who still have very backward minds in this country. Watu ambao wanafikiria kuna sehemu fulani ya mtu fulani. Hii nchi ni ya sisi wote wa Kenya, na tukae kwa amani.
Those are the few issues we want the government to investigate thoroughly. Wale polisi ambao walipiga watu hapa na wale ambao walikuwa in civilian, we want to know hiyo watu wenye walipiga watu hapa wote walikuwa polisi ama wengine walikuwa mamluki yenye waliletwa na watu wengine kuja kuua watu hapa. We want that investigation to be done thoroughly till we get to the bottom of this matter. IPOA came here na tunaambiwa watu wengine walikataa kuregister those reports, and especially those people who are working with the government. IPOA is a government agency yenye inachunguza yale mambo ambayo yanafanywa na polisi. So if you are a government agency, ukiulizwa na another government agency, you must comply. So wale watu wetu ambao wanafanya kazi ya serikali, mpeane pia report. Tunasikia wengine walikuwa wanapigiwa simu na yule assistant county commissioner ati msiende kupeana report, threatening people. We demanded also the arrest of the ACC Jubat. So that wakati tunaongea hii mambo, we never demanded for transfer. Nimesikia waziri akisema tumetransfer. We never demanded for the transfer of Jubat. We demanded for his arrest. Afanye kesi, akimaliza kesi awekwe ndani. That is not too much to ask. Same case with OCPD. Mwenye nilisikia hata kwa audio ingine, he is a chief security commander ya sub county hii. Na yeye alisema yeye mwenyewe, yeye ndiye anaorder askari kupiga watu risasi, kufanya nini. That person also should be arrested. Wafanye kesi baadaye. Transfer ifanywe wakati mtu ameshinda kesi, lakini kama hajashinda kesi awekwe ndani kama watu wengine.
Na tulisema we will not rest until justice is done. So ningependa kukumbusha IG.
Sababu tulikuwa na yeye hapa, kwamba alituambia kila mtu atabeba msalaba yake. Ile kitu hakutuambia ni kwamba watu watapigwa transfer. If a police officer is bad for Ang'ata, he is not good for any other part of this country. Kama ni muuaji hapa, ataua Wakenya wengine pia. Kwa hivyo hafai kutolewa pahali popote na kupelekwa kwingine. Hata kama uchunguzi inaendelea, uchunguzi ifanyike, lakini asikue kazini. Sababu mtu mbaya, kama ni mbaya Ang'ata, ni mbaya kwa Kericho, ni mbaya kwa wapi, huyo sio mtu ambaye anafaa kuwa anapatana na watu. Ya pili ni yule ACC ama ni DCC, sijui gani gani. Zamani ilikuwa rahisi, ilikuwa DO na DC. Huyo DCC tulikuambia anaitwa Cheboi. Mambo yake hatujasoma popote. Na sisi tunajua that one is a public servant. Huyo hata sio under Police Service Commission. Public servants procedure yao ya discipline ni tofauti. When a public officer is mentioned adversely kwa maneno nzito kama ile ilitokea hapa Ang'ata, kwa nini mpaka sasa bado hatujasikia chochote ambaye ile imefanyika? Tunasikia tu amesongeshwa. Amesongeshwa aende auwe Wakenya wengine kwingine. Huyo ni mtu anafaa. Sisi tunajua ni kweli wanafanya uchunguzi, na tungependa hiyo uchunguzi iharakishwe. Isikuwe ni ile ya mchezo mchezo tu ya kusema, "Oh, pengine watu watasahau, watapona." Hatuwezi kusahau na hatuwezi kupona mpaka wale ambao walifanya unyama huo tuone kwamba haki imetokea. Kabla ya kuzungumza hii maneno mengine yote ambayo tunaongea, sababu maneno ambayo yalitokea hapa sio maneno rahisi. Mtu akupiga ukiwa kwa shamba yako unalima, unafanya kazi yako ya kawaida, si ati ulikuwa umeiba, si ati ulikuwa kwa sijui mambo gani. Nyumbani kwako umekaa na ng'ombe yako, mtu afike. Hiyo ilikuwa maneno mzito sana. Kwa hivyo ningependa kukumbusha IG wetu kwamba ile ahadi ulitupatia hapa Ang'ata, kidogo ndugu yangu, masiku inaenda. Siku ya leo tumesindikisha ndugu wetu watatu, jana tulisindikisha mmoja. Tafadhali, haki itendeke kwa wananchi wa Ang'ata Baragoi.
You are watching Wasos TV.